Nchini. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kuwa na maono makubwa kwa taifa letu. Nami hapa hapa, mimi ni mtu wa kazi kweli kweli. Hapa hapa ninawaagiza watendaji wa wizara hii yale yaliyowasilishwa na mwasilishaji wa mwisho kuhusu michakato ya kuandaa tuzo za Afrika na zile za MTV, Afrima na MTV. Tunazo kumbi za kutosha. Taifa hili ni taifa kongwe kweli kweli, hatuwezi kuzidiwa na mataifa mengine, wakati sisi ndio tuliopelekea upatikanaji wa uhuru wa mataifa mengi Afrika. Kwa hiyo ninawaagiza watendaji wote, serikali hii ina fedha za kutosha, serikali hii ina watu makini. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa wizara hii kujipanga na kuandaa tuzo hizi za Afrima na MTV. Tuanze kufanya lobby kuanzia sasa ili tuzo hizi pia ziweze kufanyika hapa kwetu nchini. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, serikali inawathamini sana na mtambue kuwa ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa taifa hili. Sanaa ya muziki ina nafasi muhimu sana katika takriban jamii zote duniani, na kwa kweli muziki upo katika asili ya mwanadamu. Taifa linaweza kueleza hisia zake za kawaida kupitia muziki, na hapa ningetamani sana niwakumbushe nyakati za ukombozi wa taifa hili. Nyakati zile zilitungwa na zilitumika nyimbo nyingi za kizalendo, nyimbo nyingi za utaifa na pengine nyimbo za furaha za hapa na pale. Mwalimu Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza, aliwatumia waasisi wa nyakati zile kutunga nyimbo ambazo zipo zilizohamasisha uzalendo na utaifa, lakini zipo ambazo zilihamasisha furaha. Na kipekee kabisa nitaomba leo tukumbuke moja ya nyimbo muhimu ambayo iliwahi kuimbwa na mmoja wa waasisi wa taifa hili, na huyo si mwingine ni Titi Mohamed, Bibi Titi Mohamed, mwanamama wa kwanza wa shoka jasiri. Na nitaomba tujaribu kuimba kwa pamoja, nikiwa naimba ninyi mtarejea. Nyimbo yake moja maarufu ilikuwa ikisema, hongera mwanangu, hongera, na mimi mama ywe ni hongere. Turejee. Hongera mwanangu, hongera, na mimi mama ywe ni hongere. Tungu mama usungu, nyama na mwanangu weye, nyama na mwanangu tungura udere, na uma umae oye, mwana usungu, mwana usungu, oye, oye, na umama oye. Huyo tumpigie makofi mengi muasisi huyu Bibi Titi Mohamed aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Kina Mama Tanzania kwa kazi kubwa hiyo. Kwa hiyo muziki kwa kawaida, na ifahamike kwamba Afrika ni tajiri sana katika tasnia ya muziki, na kwani kila kabila au nchi imejitengenezea umbo lake linalotambulisha muziki wa eneo husika. Ukisikia ameno ama piano utajua hii ni Afrika Kusini, au unadanganya jamani? Lakini ukisikia Afro music utajua hii ni Nigeria, na sisi tuna tumbo tumbo kidogo pale. Kwa hiyo kama taifa ni lazima tuwe na muziki ambao unatambulisha taifa letu ili mataifa ya mbele yajue kwamba Tanzania tumo. Pia ni moja ya vipengele kwenda na kasi hiyo. Sitamwonea haya mtendaji yoyote, sitakuwa na buhari na mtendaji yoyote ambaye ataniangusha. Ni vyema kila mmoja akijitathmini, kila mmoja akajitathmini. Tufanyeni kazi kwa kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, na kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kabla sijamaliza, ningependa kujua kama leo ndugu Kingwendu yupo hapa. Ningetamani sana nipate picha naye Kingwendu kama yupo, na siku moja nitawaambia kwa nini napiga picha leo na Kingwendu. Lakini pia ningetamani sana kupata picha na Wale wazalishaji wa muziki wa kongwe wa zamani kama wapo, wakiongozwa na P-Funk Majani na kina Master J kama wapo, ningetamani kupata nao picha kama hapa au kule nje kabla sijaondoka, kwa sababu ninatambua mchango wao katika eneo hili la sanaa. Mwisho kabisa, ninawashukuru sana, asanteni sana. Ninawaomba kazi iendelee kweli kweli. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani.